Kwa sababu ya neema yako. Ni nani anayestahili sifa zile ambazo ni za kwako? Ni nani? Mbinguni umepima ukahakikisha hakuna kama wewe. Duniani umepima ukahakikisha hakuna kama wewe. Ndio maana tunapoimba ya kwamba unastahili, ni kweli kwamba unastahili, unastahili. There is no one like you. For the all eternity long, there is no one like you. There is no one like you, Jesus. There is no one like you. The founder of our life, the founder of our life, the founder of our fellowship, the founder of each and everything, the founder of our levels of education, the levels of life that we are. You are the founder. Wewe ndiwe msingi wa kila kitu. Unastahili heshima na utukufu. Tunakuinua, tunakutukuza. You are so majesty. We exalt your high, we exalt your name so high, so high, so high, because you are seated above everyone and above everything. So high, so high. You are holy. We glorify your mighty name. Mungu, ni siku nyingine tena tunatamani Roho wako aseme nasi, Roho wako atufundishe. Tunapokwenda kuingia kwenye zoezi la kuchagua viongozi ambao watatuongoza kwa kipindi kilichoko mbele yetu, tunajua ya kwamba hakuna mahali pengine tunapoweza kuwapata isipokuwa ni kwako peke yako. Kwa hiyo tunapokuja kwenye kiti chako cha heshima na cha enzi, tunaomba e Mungu, kwa neema yako utuinulie hao watu, na tunapojifunza ndani ya neno lako Bwana, ukapate kupanda maarifa na ufahamu utakaotusaidia kuenenda katika msimu wa uongozi unaokuja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako kama sikuonioni hivi kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. First year, Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupunga mkono hii. First year, Bwana asifiwe. Second year, Bwana asifiwe. Third year, Bwana asifiwe. Unajua kuna third year alafu kuna finalist. Finalist, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. We first year usiogope, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na ya kuvuna, kuna wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuwa first year na kuna wakati wa kuwa finalist. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo anatupa siku hii ya tatu. Tuendelee na somo ambalo tumekuwa tukijifunza lenye kichwa kinachosema The Requirements for Spiritual Leadership. Na kwa siku ya kwanza na ya pili tumekuwa tukiangalia the general concept of leadership and spiritual leadership. Na in this general concept, ukiangalia kwa ndani utaona kuna baadhi ya requirement tumeshazitaja. Yaani tulipokuwa tunajifunza masuala ya uongozi wa kiroho ni nini, ndani yake kila concept ilikuwa inatupa kujua kiongozi wa kiroho anahitaji kuwa mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali ambapo nakupeleka leo ni mahali ambapo tumetoka kidogo na tutaendelea kukumbushana yale ambayo tumejifunza. Bwana asifiwe. Yesterday, I ended up telling you the three concepts that are very important to consider in spiritual leadership. And the number one is an inner life practices. An inner life practices. Unapoitwa kuwa kiongozi wa kiroho, lakini lazima ujifunze kufanya mazoezi ya kiroho na kuendana na mazoezi ya kiroho. Inner life practices, when we are talking about these, are those spiritual practices that depending on the level of application, they will work in your life and in your leadership style.
This including spending time in nature or outdoors, meditation, prayer, fasting, reading, singing, worshiping God, and all kind of factors that positively influences your faith. Hivi vitu unapovifanya, wakati mwingine unaweza ukawa unavifanya kwa siri sana, lakini matokeo yake yatahubiriwa waziwazi. Ngoja nikwambie hivi, ukiwa kiongozi ukawekeza muda wa kuomba, wakati unaomba inawezekana watu hawakuoni, lakini wakati matokeo ya kuomba yanaonekana, watu wote wataona. Ukiwa kiongozi ukasoma neno la Mungu, wakati wa kusoma pengine watu hawakuoni, lakini wakati wa matokeo ya lile neno lazima watu watakuona. So sometimes when you experience these practices, they are so sacred, they are mystery that will expose you one day. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na mstari wa 80, Luka sura ya kwanza na mstari wa 80 inazungumza of the young boy called John the Baptist, mtoto mdogo anaitwa Yohana Mbatizaji. Inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. The boy grow and increase in faith and in spirit until it reached a day that he become the famous one among Israelites. Kitu kilichotokea hapa ni kwamba Yohana alikuwa anakaa majangwani, anafanya mazoezi majangwani, anaomba majangwani, anaongezeka mwili yuko jangwani, anaongezeka nguvu za rohoni yuko jangwani. Siku alipotokea kwa Israeli, walijua ametokea Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Inner life practices sometimes they work in mystery. Zinaweza zikawa zinafanya kazi kwenye hali ya siri sana, lakini inapofika saa ya kujitokeza vitajitokeza hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya tena. Kwa viongozi ambao mtapata nafasi ya kuongoza kundi la Mungu, lakini pia na wewe ambaye utaendelea kuwa ndani ya fellowship hii, bado una nafasi ya uongozi ndani yako, una wajibu wa kufanya inner life practices. Na jana niliongea kuhusu hope and faith and also ethical system. Leo nataka tuangalie sasa what are the requirements for spiritual leadership. And these requirements we found them in Malachi chapter 2 verse 1 up to 9. Pale Malaki sura ya pili ule mstari wa kwanza hadi wa tisa unatuelezea hizo requirement, hayo mahitaji yote ambayo Mungu anatamani yawe ndani ya kiongozi wa kiroho. Nimeweka kwa version ya Kiswahili na Kiingereza, nitasoma alafu tutaona mambo yaliyojificha ndani yake. Malachi chapter 2 verse 1 up to 9. This is ESV English translation version. It say, "And now, O priest, this command is for you. If you will not listen, if you will not take into the heart to give honor to my name, says the Lord of hosts, then I will send the curse upon you, and I will curse your blessings. Indeed, I have already cursed them, because you do not lie it to the heart. Behold, I will rebuke your offering and spread dung on your faces, the dung of your offering, and you shall be taken away with it. So shall you know that I have sent this command to you, that my covenants with Levi may stand, says the Lord of hosts. My covenant with him was one of life and peace, and I gave them to him. It was a covenant of fear, and he feared me. He stood in awe of my name. True instruction was in his mouth, and no wrong was found in his lips. He walked with me in peace and uprightness, and he turned many from iniquity." Sasa, the word many from iniquity, remember at the first day I told you about Galatians chapter 5, chapter 6 actually, that A spiritual leader should have creativity to restore people from fault. Kiongozi wa kiroho lazima awe na uwezo au ubunifu wa kuwarejesha watu kutoka kwenye anguko la dhambi. And hapa anaendelea kuongea, anasema he turned many from iniquity. For the lips of the priest should guard knowledge, and the people should seek instruction from his mouth, for he is the messenger of the Lord of hosts. But you have turned aside from the way. You have caused many to stumble for your instructions. You have corrupted the covenant of Levi, says the Lord of hosts, and so make you despised and abused before all the people. In as much as you do, in as much as you do, no, you do not keep my ways and put and but show a partiality in your instruction. They show partiality in their instruction. Partiality. Baadaye nitakuja kukuonesha hapa. Kuna viongozi anapewa kundi la Mungu kuliongoza, anajua kabisa neno la Mungu linasema ABC, lakini kwa sababu ya matakwa yake binafsi anaonesha partiality. Partiality maana yake hataki kuongea ile message halisi kutoka kwa Mungu ili asije akawapoteza baadhi ya watu. Nagundua we ni mwana USCF unakunywa kapombe kidogo, badala ya kuambia alo unakunywa pombe, najaribu kupaka mafuta uendelee na dhambi yako, lakini huko ndani ya kundi linaloliongoza. They show partiality. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha ya Kiswahili anasema, na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawaleteeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii hayo moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewaleteeni amri hii. Porudi Mungu apate kuliweka taifa lake upya, walirudi wakiwa na desturi nyingi za miungu ile ambayo walikuwa wanakaa katikati yao. Na kwa sababu toka Agano la Kale Mungu alikuwa ameshalitenga kabila la Lawi ambalo ndilo kabila lililokuwa likitoa makuhani. Makuhani na wao walikuwa wamesahau nafasi zao. Na kwa kuwa wamesahau nafasi zao, kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya sio vya kiuongozi ambao Mungu alitegemea aone ndani yao. Ikifika kwenye swala la rushwa, na wao wanaonekana kwenye rushwa. Ikifika kwenye swala la kutoa zaka, na wenyewe wanaonekana hivyo hivyo. Ikifika kwenye swala la sadaka zinazotolewa mbele, watu wanakuja wanatoa sadaka. Sasa kuna watu wanakuja wanatoa sadaka. Kipindi kile sadaka hazikuwa fedha. Mtu anakuja na kuku wake na ng'ombe wake na mbuzi wake na kondoo wake. Walawi wale makuhani wanachukua zile sadaka, alafu kwa sababu na wao wamehesabiwa kwamba ni sehemu ya zile sadaka, wanachagua wale wanyama wazuri wazuri, wanaenda nyumbani kwao. Alafu wale ambao wanatolewa sadaka kwa ajili ya kuteketezwa kwenye dhambi za watu, wanachagua wale vilema vilema, wale wanaumwa, wale wenye kideri, wale wenye shida shida, wale ndo wanaona kwamba hawa watolewe sadaka kwa Bwana. Mungu anakuja anawapa maelekezo kuwaambia, kama hizo sadaka mnazotoa hazina thamani kwenu, ndivyo ambavyo hazina thamani kwangu. Mpendwa mtu wa Mungu, hata uliyeko hapa, ukiona unamfanyia Mungu jambo ambalo si la thamani kwako, ujue hata hilo jambo sio la thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaenda kufanya ibada ambayo sio ya thamani kwako, ujue hata hiyo ibada sio ya thamani mbele za Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo anawasisitiza ya kwamba the number one requirement for spiritual leadership is that a spiritual leader should honor God by walking with him. Kiongozi wa kiroho lazima amheshimu Mungu kwa kutembea pamoja naye. Kwa kutembea pamoja naye. Na hili neno kutembea pamoja naye lina maana pana sana. Timotheo wa kwanza sura ya 4 Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 16. First Timothy chapter 4 and verse 6. Keep a close watch on yourself and on the teaching. Persist in this, for by so doing you will save both yourself and your hearers. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hayo utajiokoa nafsi yako na ya wale wanaokusikia. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza juu ya kiongozi aliyepewa dhamana ya kuongoza kundi la Mungu, kwamba ajiangalie mwenyewe namna anavyotembea, ajitunze nafsi yake. Hebu sema kujitunza nafsi. Hebu sema kujitunza nafsi. Sasa sizungumzi tu na watakao kuwa viongozi, lakini nazungumza hata na wewe uliyeko hapa ambaye labda hautapata nafasi ya kuwa viongozi, lakini Biblia inasisitiza jitunze nafsi yako. Unajua kitu gani kinaharibu nafsi? Dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu kinachoitwa dhambi kikishaingia ndani ya moyo wa mtu kinaharibu nafsi. Unasema unajuaje? Musa alipokuwa kule mlimani anaongea na Mungu, anapewa amri 10 awapelekee wana wa Israeli. Alafu amekaa kule siku 40. Wana wa Israeli wakaenda wakamwambia Yoshua, "Ise, huyo Musa tuliyemsubiri kiongozi wetu anayetutoa Misri kupeleka Kanani amechelewa. Na kwa sababu amechelewa, tunaomba wewe Haruni ututengenezee ndama ambaye tutamwabudu, tumuite Mungu aliyetutoa katika Misri." Biblia inasema Haruni alipowasikiliza akatengeneza yule ndama, wakageuka wakamwabudu. Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejaribu nafsi zao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Sasa ngoja nikueleze siri iliyoko hapa. Siri iliyoko hapa ni hii. Siku zozote zile ukiamua kufanya maamuzi kwa sababu kiongozi ambaye anakuongoza katika njia ya Bwana amechelewa, ukaamua kufanya maamuzi ili kumkomoa kiongozi, maamuzi yale yale unayoyafanya unayafanya si kinyume cha yule kiongozi, bali pia kinyume na Mungu. Kwa Israeli hawakujua ya kwamba Musa kuchelewa na wao kufanya maamuzi ni wao pia kumkosa Mungu kwa sababu ya kuto kumsubiri kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Wale ambao mpo hapa ndani ya fellowship mnisikilize. Kati ya kitu ambacho kitakuwa cha baraka kwako ni kumtii kiongozi aliyechaguliwa kukuongoza katika namna zote. Si unajua kutii, kuna watu wanaeleza vizuri, wanasema kuna jambo hata kama ukubaliana nalo lakini unatii, alafu baadaye unakuja kueleza kasoro iko wapi. Maana viongozi pia wakati mwingine anaweza akakosea, lakini unatii, lakini baadaye unakuja kueleza kasoro ilikuwa wapi. Biblia inaeleza ya kwamba baraka ambayo Mungu ameiweka katika kutii yule mwenye mamlaka ni baraka kubwa sana. Lakini hapa ninazungumza juu ya viongozi kwamba Biblia inasema jitunze nafsi yako. Sasa cheki, kitu kingine kinachowekwa hapa ni kwamba kiongozi una dhamana si tu ya kutunza nafsi yako, lakini ya kutunza nafsi ya wale unaowaongoza. Jitunze nafsi yako ili nini? Uwasaidie na wale wanaokusikia kujitunza nafsi zao. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mafundisho ya aina gani ambayo fellowship hii itapokea katika msimu unaokuja? Inategemea aina ya viongozi walionao. Siku hizi kuna walimu wengi sana, wengi. Kwa hiyo ukikuta kiongozi hayuko rohoni, anaweza akapita tu kwenye mitandao huko akamuona mtume na nabii au kiongozi fulani, kesho akamwalika fellowship. Akaja hapa na roho yake akaweka juu ya fellowship, kundi likasambaa. Kwa nini? Waliopewa dhamana ya kutunza maelekezo ya watu wao wanasikia nini? Hawajafanya wajibu wao. Bwana Yesu asifiwe. Aina gani ya viongozi mnaowaalika?
Mafundisho gani ambayo mnataka watu wenu wayapate? Viwango vya watu wake anataka watembee katika viwango gani? Kwa jifunze, au kama system ya viongozi, jifunze kujiwekea malengo kwamba tunataka watu wetu wasikie nini, tunaweka mpango gani wa wao kusikia na watasikia sikiaje. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu kama unanielewa punga mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri za nyuma huko, siku hizi hatuzioni, ndio maana tunawaibiaibia kidogo si tuliopita huko nyuma kidogo. Ukienda kwa viongozi wanapanga kabisa kwamba mwezi huu mpaka mwezi huu au semester hii msukumo wa masomo yetu utakuwa 1, 2, 3, 4, na wanaweka ule msukumo pale. Na kwa sababu kwa level tuliofika hapa wengi, kuna watu ambao wanakutana na changamoto nyingi, na wengine hasa kwenye ngazi tulioko, wengi wanakutana na changamoto za mahusiano, changamoto za hali zao za kiroho, changamoto za kifamilia, changamoto za kiuchumi. Kwa hiyo viongozi tulikuwa tunaweka mikakati ya kukabiliana na hizo changamoto zote. Ndio maana tuliendelea mpaka ikafika wakati mwana USCF akija akasema amepungukiwa ada, na timu yetu ikafanya utafiti ikagundua uwezo wa nyumbani kwake haumwezeshi kufanya UE. Fellowship inafanya transaction, anaenda kufanya UE, hadaiwi hata 10. Na taarifa inatoka kwa memba wote kwamba tumefanya sadaka kwa ajili ya mwenzetu ili aweze kuvuka kwenye shule yake. Kitu gani? Ni mipango walioseti viongozi, haijaagi hivi hivi. Haijaagi hivi hivi. Ndio maana baadaye unakuja kuweka mpaka uwanachama. Mimi nafikiri tuna sadaka, sidhani kama tuna ile uwanachama. Lakini nakumbuka wakati tunasoma, ili uwe mwanachama wa USCF kuna amount ulikuwa una contribute at least 5,000 kwa semester, una contribute ile 5,000. Na maelekezo yake kabisa ni kusaidiana watu wanaokumbana katika changamoto. Standard hizo system zinasetiwa na viongozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna dada, kuna kaka anakutana na changamoto za mahusiano. Tulimpelekea mchungaji ratiba, tukawa na ratiba na mchungaji na mama mchungaji. Sasa hizi ni siri na waibia. Siku hizi sizioni, ndo maana nawaibia taratibu. Tukaenda tukaongea na mama, tukaongea na baba. Kipindi hicho alikuwa mchungaji Iza. Tukaambia tunataka kwenye fellowship tutengeneze kitu kinaitwa ladies and mom, gents and dad. Zinakuwa zinafanyika mara moja kwa semester, na baadaye zikaendelea mpaka zikawa mara mbili kwa semester. Ni siku maalum za Jumamosi ambazo kuna muda mrefu mchungaji anakuja anakaa na vijana wa kiume anawaeleza mambo ya kiume, na mama anakaa na wa kike anawaeleza mambo ya kike kibibilia na kimaisha. Na watu wengi walikuwa wanapona kupitia hizo. Kitu gani ambacho nazungumza? Kiongozi anayetembea na Mungu lazima aseti standard zinazoponya nafsi za wale anaowaongoza pamoja na nafsi yake. Aina gani ya mafundisho ambayo wanataka wasikie? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Sasa let me tell you the following things. The term walking with God implies the following. Lile neno kutembea na Mungu, kiongozi atembee na Mungu, maana yake nini? Kuna maana kama nne tatu ambayo tutaziona hapo. Number one, it implies a close intimate fellowship with God and obedience to his commandment or ways. A close intimate fellowship with God. Kiongozi lazima awe na ushirika na Mungu. Au niseme sio ushirika, niseme mahusiano, mahusiano yake na Mungu. And any leadership should set standards of the relationship, his relationship with God. Working with God means connected to what is honoring God. Ujiunganishe na vitu ambavyo vinamtukuza Mungu, vitu ambavyo vinamtii Mungu, vitu ambavyo vinamheshimu Mungu.
Unaposema connect, walking together with God, it is based on the covenant relationship with God. And when Malachi was writing this book, he said that this covenant with the Levi was the covenant of peace and life. Walikuwa na Walawi au makuhani walikuwa na agano na Mungu, agano la amani pamoja na agano la uzima. Sasa, in order for them to be committed to God, they need to walk according to the covenant. Ili waweze kujitoa kwa Bwana, waweze kuenenda katika mambo ya Bwana, lazima wajitoe kwenye lile agano. This is why spiritual leaders are usually ordained. Why? Because in order that they can be dedicated, they can dedicate themselves, they can show their commitment to God on behalf of God's people. Ndio maana viongozi hatuwachagui tu alafu tunawaacha pale wanaendelea. Tunawachagua alafu wanaletwa, wanawekewa baraka, wanawekewa mafuta ya Roho Mtakatifu ya kufanya kazi ndani yao. Kwa nini? Kuongeza commitment yao kwa Mungu ili walisaidie kundi la Mungu kwenda kwenye uelekeo ambao linatakiwa kwenda. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kule kubarikiwa kwa viongozi usikuchukulie kitu cha kawaida. Ukisikia kiongozi amebarikiwa, usichukulie kitu cha kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho amepewa nafasi kubwa sana ndani yake. Ndio maana una kila sababu ya kumtii na kumheshimu. Na tena ukishapewa nafasi namna hiyo, wala usitembee kwa manunguniko. Unajua kuna mtu mwingine anachaguliwa kuwa kiongozi, anawaza shule yake, anawaza engineering yake, anawaza hesabu yake kule imekaaje, anawaza GPA yake imekaaje, anawaza, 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 anawaza. Ukishatembea katika namna hiyo, utaona Mungu akikupa uongozi ni adhabu. Sasa cheki alichokuwa anawaambia Walawi, utakuja kuona baadaye. Anawaambia nitawapelekea laana. Kwa nini? Kwa sababu kile nilichoweka ndani yenu hamtaki kunitii katika kukifanya. And you know what kind of curse they experienced? The kind of curse they experienced is that the blessings that God promised to give them were not and will not be materialized. Ile baraka ambayo Mungu ameahidi awape na ameahidi atembee nayo haitakaa ionekane ndani yao. Wanatembea wana ahadi ya kubarikiwa lakini hawabarikiwi. Kwa nini? Kwa sababu wanaifanya kazi ya Mungu based on what they see, what they encounter, the circumstances they experience. Wanatumia zile circumstances walizo nazo. Kwa hiyo wanafanya kazi ya Mungu kwa manunguniko. Ndio maana ukishaenda kwenye viongozi ukakuta viongozi wananungunikiana, kila mtu anamnungunikia mwingine, anamnungunikia mwingine, chunguza kama kazi ya Mungu inaendelea vizuri hapo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. I once counted my circumstances as an obstacle to serve God. Nilishawahi kufanya hili kosa katika mfumo wangu wa masomo. Nikapewa uongozi, na baada ya kupewa uongozi nikaona shule yangu itatetereka. Alafu kwenye darasani kwetu tulikuwa tunakimbizana watu kama watatu hivi, yani mmoja namba 1, namba 2, namba 3. Sasa mimi nikapewa uongozi, swala la kwanza, yani nikitumikia vizuri huu uongozi, ile tatu bora naondoka. Kwa ndo swali nililokuwa nalo. Sasa wakati ambao najaribu kumaintain ile hali, tukawa tunaenda kwenye mtihani mmoja mmoja tu, alafu Mungu akanigonganisha kati ya huo mtihani na huduma. Yaani nikatokea tu Jumapili hivi, mchungaji akanipa huduma, akaniambia, "Ise, nataka Jumapili ijayo uje uhubiri kanisani." Ndio kijana mdogo nilikuwa nafundisha ndio kwenye UKWATA wananiona, lakini siku hiyo ananiambia njoo ufundishe kanisani. Nikipiga picha Jumatatu asubuhi kuna mtihani. Nikamwambia kwa kweli pastor, nitafanya siku nyingine, lakini ule mtihani wa Jumatatu ulivyokaa kushoto, acha tu niende kwenye discussion.
Mchungaji tu akaitika vizuri, simple tu, sawa. Mimi nikapambana, nikapambana. Jumatatu nikatokea kwenye testi. Actually ni testi ilikuwa ya kutengeneza matokeo. Tukafanya ile testi, kumaliza testi matokeo yakaja. Maksi nilizokuwa nimepata, si tu wale wenzangu watatu tuliokuwa tunashindana pale juu wananishangaa. Yaani hata wale wanaoburuzaga mkia darasani wananishangaa. Hivi kweli wewe leo ndo umepata hizi hizi? Kati ya 100 unapata 20. Haijawahi kutokea. Nililia, nililia, narudi nyumbani nalia, napewa chakula nimesusa. Bado sija reason kwa nini kile kitu kimetokea. Baadaye niko nyumbani naendelea kusikitika na yale matokeo. Mama yangu akaja akaniambia, kwa nini unalia? Nikamwambia sijawahi kufeli namna hii. Akamwambia, wewe ulikataa kazi ya Mungu alafu ukafikiri nini kitatokea? Wazo likaja. Kwa hiyo nimefeli kwa sababu nilikwepa jukumu. Nikarudi nikaenda nikaomba, nikamuuliza sasa ndo nafanyaje? Omba toba, rudi kwa mchungaji mwambie naomba tena ile nafasi. Nikaomba toba, nikarudi kwa mchungaji nikamwambia naomba tena ile nafasi. Ananiambia sawa, Jumapili utafundisha. Nikafundisha ile Jumapili. Nilipofundisha pale kanisani, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia ita watoto wadogo wote umri wa miaka 0 waliobebwa na mama zao mpaka miaka 10, omba pamoja nao. Nikawaita pale kanisani, baada inaendelea, nikaanza kuomba na wale watoto. Kuomba, nguvu za Mungu zikashuka juu ya wale watoto, wakawa wanakimbia kanisa zima. Kumbe wengi wamefungwa na nguvu za giza. Maombi yakafanyika pale, ile ibada nzima, wale watoto wakafunguliwa. Alafu niliporudi, Roho Mtakatifu akaniambia, kazi yangu niliyokuwa nataka niifanye siku ile ni wewe uliahirisha. Kwa na mimi niliamua kuahirisha matokeo yako mpaka umefanya kazi yangu. Nikwambie, toka nilipofanya ile huduma, nikarudi shuleni nikapewa nafasi ya uongozi kuongoza UKWATA pale. Nikapewa na system ya viongozi. Sasa kwenye system ya viongozi ndio maana jana nimeanza kusisitiza vizuri sana. Unapokuwa kiongozi mbele za Mungu, huna haja ya kuangalia wenzako wanatendaje. Angalia Mungu amekutuma kufanya nini. Wekeni makubaliano, kubalianeni tutafanya 1 2 3. Wenzako hawatokei kwenye hayo makubaliano, wewe omba kama viongozi. Hawatokei kwenye maombi, wewe omba. Mmepanga kwamba mtafanya jambo hili, wengine hawatokei, wewe tokea, kwa sababu ukitokea utokei kwa ajili ya viongozi, unatokea kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikatokea pale, baadaye nikakutana. Sasa unajua kwenye system za uongozi huwa watu wanachagua watu kulingana na namna wanavyowaona, hasa kabla kama hujafanya maombi na hujaomba Mungu ainue watu gani. Kwa na mimi wakati nainuliwa viongozi, nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, nikawakuta watu na wenyewe wanamuinua katibu ambaye anainuliwa kwa sababu ana akili nzuri darasani, anaongozaga darasani, kwa huyu anafaa kuwa katibu wetu. Akainuliwa pale akawekwa. Katibu akaanza kunipinga kwenye mambo ya wokovu. Tukinyoosha msingi kwamba tuombe, yeye anaona ni kupoteza muda. Watu waruhusiwe watoke tu waende wakasome. Kwa hiyo akatengeneza misingi kama hiyo, na vita nyingine akazianzisha ili kunifanya nionekane mbaya kwa walimu, kunionekane mahali kwamba ni mimi ni mtu ninayejali tu mambo ya roho, ya roho, ya roho tu, ya roho tu. Nikamwambia tutagombana na walimu lakini hatutagombana na Mungu. Tukaenda hivyo hivyo, tukaenda tukamaliza ile shule. Mimi ndiye niliongoza kwa matokeo pale shuleni makubwa sana. Na yule katibu wangu ambaye alikuwa ananipinga kwenye kila kitu ndiye aliyekuwa kiongozi wetu darasani. Kila siku tunakazana tumpite, hatumpiti. Mitihani ya ndani tunakazana tumpite, hatumpiti. Tukaja kumpita NECTA. Kitu gani kimetokea? Kukubali position ambayo Mungu amekupa, Mungu anafanya mambo kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usihesabu unapopewa nafasi na Mungu unapoteza. Haupotezi hata kidogo. Bwana asifiwe. Nina vitu vingi alafu naona muda unatubana, lakini niseme jambo la mwisho. Niseme jambo la mwisho. Kumbuka nimekuwa nikikueleza juu ya what it mean to walk with God. Walk with God implies close communion with him. Close communion with him. Kuna tofauti Ya kuwa na mahusiano na Mungu na kuwa na ushirika na Mungu. Watu wengi sana wana mahusiano na Mungu, hawana ushirika na Mungu. Si unajua mahusiano? Mahusiano yanatengenezwa na agano. Kwa nini wewe uko hapa? Uko hapa kwa sababu kuna agano la Yesu Kristo pale msalabani, na katika hilo agano limekuvuta kwenye imani. Kwa kuna mtu amekuja kwenye hii ibada kwa sababu tu yeye ni Mkristo, yeye ni dhehebu lake liko ndani ya CCT, yeye ni, yani kuna mtu tu amekuja kwa sababu ya nini? Mahusiano. Imani yake ndio iliyomleta hapa, nini? Mahusiano. Lakini inapofika kwenye swala la ushirika ni tofauti na mahusiano. Ile kwamba una knowledge, when you have the knowledge about God does not mean that you have a close association with God. Ndio maana nimesema there is a vast difference between the knowledge of God and knowing God personally. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa na maarifa ya Mungu na kumjua Mungu binafsi. Kiongozi uliyeko mahali hapa na utakapopewa nafasi, wewe mwana UDSM uliyeko katika fellowship hii, tengeneza maisha ya kumjua Mungu personally. Mfahamu Mungu wewe binafsi. Ukimjua Mungu wewe binafsi, hata kama utabadilika na kuondoka katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na kumaliza masomo yako, ukienda mtaani utakuwa na yule Mungu uliyemjua binafsi. Lakini ukimjua Mungu kwa njia ya fellowship, utaondoka, utamwacha Mungu wako hapa hapa USCF. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kwa kuwa na mahusiano na Mungu unamwacha Mungu hapo unaondoka. Lakini kuwa na ushirika na Mungu, maana yake chumbani kwako Mungu yuko. Tunamaliza chuo kikuu Mungu yuko. Tunaenda mtaani Mungu yuko. Chochote tunachokifanya Mungu yuko, ndiye anayeongoza hatua zetu.